Hali gani mtazamaji wa Yanga TV? Siku nyingine tena tunakuletea kipindi chako maridhawa kabisa ambacho kimesheheni habari mbalimbali za klabu pendwa ya Yanga. Kama ilivyo ada, leo tutaangazia matukio mbalimbali ya Yanga kwa juma zima, ikiwemo mchezo wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya JKT Tanzania uliopigwa Ijumaa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pia tutaangazia maandalizi ya timu ya vijana ya Yanga kuelekea ligi ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 17. Kando na hapo, pia tutapata taarifa nafasi ya kutazama mipango ya kocha Charles Boniface Mkwasa wakati huu wa likizo ndefu ya ligi kuu ikiwa inasimama kupisha michuano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Tuanze kwa kutazama mipango ya kocha Charles Boniface Mkwasa Master wakati ambapo ligi itasimama kwa muda.
Baada ya mechi hii ya tarehe 22 tutakayocheza siku ya Ijumaa, tutakuwa tumemaliza, tutakuwa tumeanza, tutawapa wachezaji break kidogo, muda takriban kama siku 2-3, alafu then tutaanza mazoezi, na wakati huo naamini kabisa kwamba dirisha dogo litakuwa limeshafunguliwa. Kwa hiyo tutatoa fursa kwa wale ambao wana sifa za kuja kucheza Yanga. Tutawatazama katika mazoezi na pia katika mechi ambazo tutakuwa tumeziandaa. Tunategemea tutafanya ziara mbalimbali pengine mikoani. Kwa hiyo tutakuwa ratiba kamili itatoka baada ya kukamilisha masuala mengine yote ya kiofisi. Kwa hiyo sisi programu yetu ni kwamba hatuwezi kukaa kimya tu au tutulie tu tufanye mazoezi katika kipindi ambacho kitakuwa ni off. Kwa hiyo sisi tutachofanya ni kwamba tutaandaa program ambayo itakuwa inakuwa active na wachezaji watakuwa active, na wale ambao tunataka tuwatesti tuangalie katika kama wana vigezo vya kucheza Yanga, tutafanya hivyo, na taratibu pengine kama za kuangalia kama kuna haja ya kubadilisha au kuongeza nguvu katika swala la timu, siwezi nikalisemea hapa kwa sababu zina kiutaratibu, kunakuwa na taratibu zake za kuweza kufanya vitu kama hivyo, sababu kunakuwa na kamati lazima ifahamu, inakaa tuna discuss, tunaangalia kitu cha kufanya. Tukishakamilisha ndio taarifa rasmi itatoka kwamba Yanga inaongeza mchezaji wa idara gani na sehemu gani. Nimeweza kukaa na timu kwa muda takriban sio mwingi sana, lakini naona kwamba vijana sio wabaya sana, lakini bado kuna haja ya kutafuta baadhi ya maeneo, kutafuta watu potential zaidi wenye vigezo vinavyoendana na kucheza klabu kubwa kama Yanga. Kwa sababu haji hapa sisi kwetu hatuleti mtu kwa ajili ya kujifunza au kuja kujiendeleza. Hapa mtu anakuja kufanya, akija hapa mtu ana uwezo wake, anakuja kufanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo tutajipanga vizuri na tutashirikiana na kamati pamoja na uongozi mkubwa wa juu katika klabu. Tutaandaa utaratibu ambao utasaidia kusajili wachezaji wale ambao tunaona kwamba kuna nafasi ziko wazi. Kwa hiyo na sisi tutatumia nafasi hiyo kuweza kuziba zile nafasi ambazo tunaona ziko wazi. Tutafuta wachezaji skillful wenye uwezo mkubwa ili tuweze kuangalia namna gani ambavyo tutakwenda katika round itakayokuwa imebaki kuanzia Januari. Swala la kuchukua wachezaji kutoka timu B au under 20 lipo na sio halijaanza leo. Limeanza muda mrefu na linaendelea kufanyika. Sasa ni yupi ambaye atakuwepo sio swala la kulisema sasa hivi, bado ni mapema mno. Lakini kuna vijana ambao kutoka under 20 tunafanya nao mazoezi na wamekuwepo, na wengine tuliwachezesha katika mechi na Coastal Union ya kirafiki. Ndio namna ambavyo tunaweza tukawaweza kuwa assess. Tutakuwa na mapumziko hapo, tutakuwa tuna mechi nyingi za kirafiki, kwa hiyo tutawatumia pia na wao. Kwa sababu wao kwa mujibu wa kanuni zetu za ligi za Tanzania ni kwamba wachezaji wa under 20 unaweza ukawatumia katika mechi za ligi za kawaida bila kujali kwamba labda hayupo kwenye usajili wa timu kubwa. Kwa hiyo huo utaratibu upo na unatumika. Pale ambapo tunaona kama tuwatumie tutawatumia, lakini kwanza sasa hivi tuna concentrate, tuna viporo vingi, tuhakikishe kwamba tunapata points zetu zile ambazo tunazihitaji.
Kaimu kocha msaidizi wa Yanga ambaye pia ni kocha wa timu ya vijana za Yanga, Saidi Maulidi SMG, anaelezea jinsi alivyopokea uamuzi wa Mkwasa kuchungulia vijana wake ili kuweka nguvu zaidi katika kikosi cha kwanza.
Tumekuwa na vijana wengi ambao wenye vipaji. Naamini kwamba kupata hii fursa hii ambayo mwalimu wetu mkuu kocha Charles Boniface Mkwasa ambaye amezungumza atawapa nafasi, nafikiri ni kitu kizuri na naamini ndio utaratibu unakuwa hivyo, lakini So far inabidi kuangalia mwenye uwezo ambaye anastahili kuwepo. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto sasa kwao kwa vijana kuweza kuonyesha uwezo wao. Hata ukiangalia msimu uliopita kuna vijana ambao tumewapeleka kwenye timu mbalimbali, wale ambao wanakuwa labda hawakupata nafasi ya kuja kucheza timu yetu kubwa. Mfano kama Eric Msagati sasa hivi anacheza Polisi Tanzania na ni mchezaji ambaye anacheza vizuri. Wapo wakina Bakari Jomba ambao wako Njombe mji huko, yeye na Yasin, ni wachezaji ambao tulikuwa nao msimu uliopita na walionyesha uwezo mzuri. Na naamini msimu huu pia tuna wachezaji ambao ni wazuri. Nafikiri inatakiwa kufanyika sasa utaratibu wa hawa vijana ambao hawakupata fursa ya kucheza timu kubwa japo wana uwezo mzuri, basi tuweze kuwapeleka kwa mkopo ili baadaye wakirudi waweze kuja kusaidia klabu yetu.
Kocha msaidizi wa timu ya vijana ya Yanga Anton Chibasa anazungumzia kuhusu maandalizi ya timu yake kuelekea ligi ya vijana na michezo mingine iliyo mbele yao.
Ya leo tulikuwa katika mazoezi yetu, tumefanya vizuri. Tunawaandaa vijana kwa sababu ya mechi ya utangulizi ya kati ya Yanga na JKT. Kama inavyofahamika, sisi huwa tunaanza mechi yetu ya utangulizi. Ya vijana wako vizuri na nafikiri tutafanya vizuri kwenye mechi hiyo, na waalika tu wanachama na wapenzi wa Yanga waje waone vijana wao, kwa sababu pamoja na yote tuna wachezaji wengine ambao tayari Mwalimu Boniface amewapandisha kutoka chini kupeleka juu, na tunajaribu kutafuta tena mazao mengine, na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Tunashukuru Mungu, maendeleo yanaendelea vizuri, na wanachama wote waje waangalie hiyo mechi. Pia tupo katika maandalizi ya ligi yetu ya vijana ambayo itaanza nafikiri baada ya ligi kusimama kutoka TFF, tutaendelea nao na tuendelea vizuri, vijana wako vizuri kwa kweli.
Ukiachana na mchezo wa Ijumaa hii dhidi ya JKT Tanzania, hivi karibuni Yanga ilicheza mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Ndanda, pambano ambao ulipigwa mkoani Mtwara ambako Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anasema kitendo cha Yanga kucheza Ijumaa kinapunguza mapato yao kwa kuwa muda wanaocheza si rafiki kwa mashabiki.
Na malalamiko yamekuwa mengi sana kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, wanataka mechi isichezwe Jumamosi. Hata sisi kama uongozi tumeliona hilo, ndio maana tulichukua hatua ya kuwaandikia ndugu zetu wa bodi ya ligi na TFF barua kuwaeleza kwa nini wamepeleka mechi Ijumaa, kwa sababu kwanza sisi kama klabu tunaathirika kimapato, hiyo ni moja. Na athari hizi za kimapato ni kwa sababu wanachama na mashabiki wetu wengi hawataweza kuja siku ya Ijumaa saa 10 kwa sababu wengi ni siku ya kazi. Kwa hiyo tuliomba TFF ama wairudishe ile mechi nyuma au wapange utaratibu mwingine. Kwa hiyo kupangwa Ijumaa ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama klabu tumekwisha lalamikia na tumewaambia TFF isiwe tu Dar es Salaam, sehemu yote tunayokwenda mechi ipangwe katika siku ambazo kama sio Jumatano ile ambayo imezoeleka, basi mechi ipangwe Jumamosi ili kuwapa nafasi mashabiki wengi wanaopenda kuiona, ili kuwapa nafasi wananchi wenye timu yao waweze kuja kwa wingi kushuhudia mchezo huo. Na kwa Dar es Salaam tumesisitiza kabisa kwa ndugu zetu wa bodi ya ligi na TFF wasirudie kutupangia mechi yetu Ijumaa kwa sababu inatuathiri kimapato, na kama inapangwa Ijumaa basi ipangwe katika muda wa usiku ili watu wanaotoka makazini wawe na nafasi ya kuja kuangalia huo mchezo. Kwa hiyo hilo tumelieleza vizuri sana kwa TFF, na tunaamini TFF ni waungwana, ni wasikivu, na bodi ya ligi ni waungwana na wasikivu, watayafanyia kazi haya ambayo tumeyapeleka kwao kulingana na utaratibu ambao wao wanauona, kwa sababu hatuoni sababu yoyote ambayo nasema mechi yetu ichezwe Ijumaa. Kwa mfano mechi ya leo tumewauliza bodi ya ligi, mwenyekiti anasema kwa sababu timu ya taifa inaingia kambini. Yaani si sababu ya timu ya taifa kuingia kambini mechi irudishwe nyuma. Yaani sijapata kuona kitu kama hicho, kwa sababu kuingia kambini kwa ajili ya michuano ya challenge ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana kabisa, na wachezaji hata wangemaliza mechi saa 4 usiku wangeweza kwenda tu kambini, kwa sababu kambi ni hapa hapa Dar es Salaam, sio nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hilo tumeliweka vizuri na tunaamini kwamba mamlaka husika tulizozifikishia malalamiko yetu na kwa sauti ambazo wamezipaza wanachama na sisi tumezisikia, mamlaka nao watasikia, watazingatia hili katika mechi zetu zinazokuja, na naamini litafanyiwa kazi litapatiwa ufumbuzi na halitajirudia.
Bumbuli pia Hakuwa nyuma kueleza dukuduku la Yanga kuwa ugenini katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Simba kwa misimu mitatu sasa, jambo linalotengeneza mazingira kupunguza mapato yanayotokana na viingilio vya mlangoni.
Mechi za watani wa jadi kwa miaka mitatu mfululizo, Simba anaonekana anakuwa mwenyeji katika mechi ya kwanza. Hili ni jambo la kweli wala halina kificho, na kilicholalamikiwa ni cha kweli kabisa kwamba ni kweli Simba amekuwa mwenyeji wa miaka mitatu mfululizo. Yaani sasa hivi tukicheza tangu uongozi huo wa TFF kuingia madarakani, Simba anakuwa mwenyeji. Hatujui ni kigezo gani kinatumika, lakini kama ilivyokuwa imeelezwa na wanachama na concern zilivyo, ni kweli hii kitu inasababisha inaleta athari kwa klabu ya Yanga. Wenzetu, ingekuwa wenzetu wangeshalalamika muda mrefu, lakini inaleta athari kwa klabu ya Yanga hasa kiuchumi, kwa sababu mechi ya kwanza inapokuwa hapa tunakuwa tuna hamu ya kucheza, tuna hamu ya kukutana. Mashabiki wa timu zote wana hamu ya kukutana, umeelewa? Wana hamu ya kuziona timu zao. Kwa tunapocheza mara ya kwanza, maana yake mapato yanakuwa mengi zaidi, uwanja ni rahisi sana kujaa. Lakini tunapocheza sisi mara ya pili, kama sisi tunakuwa wageni, kama mechi ya kwanza imeonyesha jambo fulani, mapato yanakuwa yameathirika. Kama mechi ya kwanza alifungwa Simba, maana yake wale wa Simba hawatakuja uwanjani, kwa sababu wanajua tulifungwa mechi ya kwanza na hii mechi hatuwezi kushinda. Kama alifungwa Yanga, maana yake vile vile kwamba tushafungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili hatuwezi kwenda. Umeona, hatuendi kwa sababu tunaenda kufungwa tena. Kwa hiyo inakuwa kuna hizo notion ambazo ni za kimashabiki, lakini hizo zinazowakumba mashabiki ndo uchumi wenyewe, ndo athari zenyewe za kiuchumi. Kwamba kama Simba alifungwa basi hawatakuja kwa wingi. Kama Yanga alifungwa basi hawatakuja kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo athari ya kiuchumi inatokea kwa timu ambayo inakuwa inacheza mechi ya pili. Lakini pia mwelekeo wa ligi unakuwaje wakati huo tunapokutana raundi ya pili? Kama imekwisha onyesha ubingwa kuelekea eneo fulani, basi mechi inakuwa haina msisimko tena. Tumeyaona haya na tumeyashuhudia katika misimu miwili iliyopita. Na hata sio tu misimu miwili, hata misimu mingine iliyopita tumeona hivyo. Kama ubingwa unaelekea sehemu fulani, kuna kipindi uwanja wa Taifa umechezwa ukiwa mtupu, hauna watu. Kuna kipindi uwanja wa Uhuru na ulishindwa kabisa kujaa. Yaani rekodi mbovu katika zote kwenye mechi ya Yanga na Simba iliendelea kwenye uwanja wa Uhuru kipindi kile, kwa sababu hakukuwa timu tayari moja imekushacheza, lakini pia watu wameshajikatia tamaa, wajua ubingwa unakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hii inatuathiri sana sisi kama Yanga, na ni jambo la wazi limekuwa linajadiliwa kwenye mitandao, magrupu mengi ya Yanga wamelizungumza, na sisi tunafikiria kwamba sio sahihi kwa nchi zinazoendelea kimpira kama Tanzania kufanya kukariri ratiba, sio jambo sahihi. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi hili waliangalie kwa umakini sana na walifanyie kazi. Haiwezekani katika misimu mitatu timu moja inakuwa mwenyeji kila siku. Ndio yale tunayosema kwamba ligi inaanza timu moja ina mechi 10 nje ya mkoa wake wa Dar es Salaam. Tulilipigia kelele hili wamelirekebisha, lakini hata hili la Yanga na Simba nalo tunaomba walirekebishe, kwa sababu si jambo lenye afya sana Yanga kuwa mwenyeji kwa misimu mitatu mfululizo mechi za kwanza, lakini si lenye afya pia kwa Simba kuwa mwenyeji kwenye mechi tatu mfululizo anazocheza na Yanga katika misimu mitatu mfululizo. Halina afya kwa maana hizo ambazo nimezieleza. Lina athari kiuchumi, lina athari pia katika mwelekeo wa mechi zenyewe zinapokuja. Kwa hiyo tunaomba hili lifanyiwe kazi na TFF. Hatulalamiki, tunataka lifanyiwe kazi kwa sababu lina konsani nyingi za kiuchumi na kifaida kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Yanga bado ina majeruhi kadhaa ambao bado wanaendelea kupatiwa matibabu, hivyo sasa inapanga kuwakatia bima wachezaji wake ambao hawana huduma hiyo kwa hivi sasa.
Klabu imeandaa mfumo maalum sasa hivi wa bima. Kwa muda sio mrefu wachezaji wetu wa Yanga watakuwa na bima ya afya, kwa maana kwamba wataanza kutibiwa kulingana, yani akiumia anajua tunakwenda hospitali gani, kwa sababu tena klabu inakuwa inalipa moja kwa moja kulingana na ile ya contribution ya kila mwezi. Sio tena mchezaji akiumia tunaanza kuhangaika kushikana mashati, jamani anatakiwa atibiwe hapa, inatakiwa milioni 5, inatakiwa milioni ngapi. Ili kuondoa hiyo burden, tumekwisha fanya mchakato huo wa kuingia kwenye bima ya afya. Kwa hiyo wachezaji watakuwa wanapatiwa bima ya afya.
Hapo kabla kulikuwa kuna utaratibu ambao ulikuwa umeelezwa bima ya afya. Lakini unajua sasa katika klabu kama hizi mchezaji anapopewa bima ya afya, msimu unaofuata akamaliza mkataba anaondoka. Kwa hiyo anaondoka na bima ya afya tena, anaondoka na ile bima anaendelea kuitumia sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo hii imekuwa kidogo ikawa imeleta usumbufu, ndio maana hilo zoezi kidogo likawa limesitishwa katika uongozi uliopita, kwa sababu ya wale wachezaji waliokuwa wameondoka na bima za afya wanatibiwa huko na vitu kama hivyo, mzigo unakuja klabuni. Kwa hiyo sasa hivi uongozi huu umeona urudishe huduma ya bima ya afya kwa wachezaji, na provider wa ile bima ya afya atakuwa anaelezwa waziwazi kwamba mchezaji huyu mkataba wake umekwisha Yanga, kwa hiyo haraka zaidi bima ile inasitishwa isiweze kutumika ili bado isije kwa klabu. Kwa hilo litatusaidia sana kuondokana na masuala haya ya malalamiko ya kwamba wachezaji hawapatiwi huduma kwa wakati na vitu kama hivyo. Lakini hali ya majeruhi kwenye kikosi cha Yanga inakwenda vizuri, wanaendelea vizuri na naamini kwamba wengi sasa hivi tutaanza kuwatumia kwenye michezo yetu mbalimbali. Kama ligi itasimama, basi tutaanza kuwatumia kwenye michezo ya kirafiki ambayo itakuwa imepangwa kwa mujibu wa ratiba ya Mwalimu Boniface Mkwasa ambaye ndo anakinoa kikosi kwa sasa hivi.
Kamera ya Yanga TV juma hili imetembelea tawi la Yanga la Kigogo Luanga ambalo ni maarufu kama Kuala Lumpur. Wanachama wa tawi hili wanaweka wazi imani yao kwa timu ya wananchi kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Mimi kwanza tunajiamini na kikosi chetu, mwaka huu ubingwa ni wetu, wala tusiumbe wana Yanga, tuwe pamoja, tushirikiane uwanjani, tuende kama kawaida yetu. Ubingwa mwaka huu ni wa kwetu.
Nasema hivi, ushindi ni wa kwetu, wala hatuna wasiwasi kabisa. Yaani kwamba tutafanya kazi na tutapata ushindi bila shaka. Tujitahidi tu tukusanyike kwenda kuwapongeza wanayanga.
Na udhaifu wetu ambao waliuona wao kama ni utakuwa ni udhaifu. Mimi sikuona ni udhaifu, ni mapitio tu ya utendaji wa kijamii na vinginevyo. Vile vile tunashukuru sana kwa viongozi wetu, wana jitihada kubwa sana kutaka kutufurahisha wanachama pamoja na wapenzi wa Young Africans Tanzania mzima. Ni timu ya wananchi. Hatua tuliofikia sasa hivi ni hatua mzuri, tena ni mzuri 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 sana. Tuna majina mazuri tu ya wachezaji na wachezaji wazuri tu pamoja na majina, wanacheza mpira kwa kujituma. Sema kulikuwa kuna kasoro ndogo ndogo. Hizi kasoro ndogo ndogo zitufikisha sisi mpaka wanachama tusiwe tuko huru sana, lakini moja ya mapitio. Sasa kwa hatua tuliofikia sasa hivi, mimi nafikiri wanachama wenzangu, mimi nafikiri tukae mkao wa kufurahi. Na huu ubingwa wao wanasema ni wa kwao mara sita. Sio kweli, hawana vigezo hivyo. Huo ubingwa wa mara ya kwanza tumewapa sisi, ubingwa wa mara ya pili tumewapa sisi, leo uchukue watatu. Mimi nafikiri sio Yanga hii ninayojua mimi, sio Yanga inayojua mimi. Kwa vile natoa pongezi kwa viongozi wangu, wajitahidi, tushikamane nao wote kwa pamoja, tujenge Yanga yetu.
Nataka niwaambie wapenzi wa Yanga, mtulie, tutulie. Yanga imerudi, Yanga bingwa, Yanga wenyewe wenye nyumba tumerudi. Wazee wa kufukuza mwizi kimya kimya, tuna papala. Migogoro ya hapa na pale sasa hivi imetulia, Yanga tumetulia. Subirini mchezo unaofuata, alafu mtaona Yanga wenyewe tumerudi, wengine wanaiga. Tukifanya sisi wao wanafuata. Ubingwa mara tatu, sasa hizi mara mbili. Mwisho Yanga tumerudi, wanachama tutulie, hatuna papala.
Nasema hivi, wala wapenzi wa Yanga msiwe na wasiwasi, mwaka huu ubingwa ni wa kwetu, wala msiwe na wasiwasi kabisa, naamini hivyo.
Ubingwa ni wetu. Umeona bwana, tuna wachezaji wazuri pale ndani boxer. Tunaombea walio majeruhi wapone haraka ili taji letu tutetee vizuri, mabingwa ya kihistoria.
Kiundani sisi tumejipanga, hatuna matatizo kabisa kabisa na ubingwa wa msimu huu, kwa sababu hata tukizungumzia mengi kwamba kiundani hata wao Simba wanatujua kwamba sisi ni nani. Umeelewa? Tunapoania jambo huwa haturudi nyuma. Nikumbuke tu hata msimu uliopita ni makosa kidogo tu dakika za mwisho wao wakachukua ubingwa, pamoja na kikosi chetu kilikuwa kibovu, lakini tulikuwa hivyo. Lakini kwa mbinu ya nchi hiyo kuchukua ubingwa sisi ndio wenyewe, ndio maana tukaitwa mabingwa wa historia. Kwa hiyo hakuna lingine wala hakuna ubishi, sisi ni mabingwa msimu huu bila matatizo.
Shabiki wetu hii leo mwanachama wa Yanga Mohamed Funga Funga maarufu kama Mzee Jengua. Huyu ni msanii wa filamu ambaye Yanga kindakindaki. Jengua anapatikana katika tawi la Yanga la Kigogo Luanga, na hapa anaweka wazi jinsi mapenzi yake kwa Yanga yalivyo na ufahamu wake kuhusu Kuala Lumpur Malaysia kwa jina la utani kwa Yanga na lile la Lunyas kwa watani.
Mimi ni mpenzi wa Yanga original. Yaani toka niko tumboni kwa mama yangu. Na hii nimeilisi kutoka kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wote ni Yanga na ukoo wangu wote ni Yanga. Hakuna hata mmoja ambaye kwa upande mwingine. Na hata ukienda nyumbani kwangu mimi hukuti kitu chochote chekundu. Na nikienda hotelini nikipewa chakula kwenye kikombe chekundu au nini, siwezi kula. Yaani naichukia Simba kuliko ninavyomchukia shetani hapa duniani. Sio siri. Halafu unajua kwa nini Yanga ikaitwa Kuala Lumpur? Yanga ilikwenda Kuala Lumpur kwa mara ya kwanza, ndio timu ya kwanza kutoka nje ya nchi, na alivyorudi waliwanyuka sana watu. Lakini hata mpenzi wa Simba leo ukimuuliza nini maana ya neno lunyasi, anajua unaitania. Maana neno lunyasi, Simba ilikwendaga Brazil na ilivyorudi ilikuwa inatangaza mpira chini, ndio maana yake. Mwanetu ule. Kwa sababu Yanga imezaliwa mwaka 1965, mwaka 66 ikazaliwa Simba. Katoka ubavuni mwetu yule. Kwa hiyo sisi ni baba. Sisi ni baba wa Simba. Yaani mtu utake usitake. Wewe mpenzi Ruwala, wewe wa Simba wewe hujui maana neno lunyasi ni nini. Maana neno lunyasi maana yake walikuwa wanatangaza mpira chini. Na jina hilo tuwapa sisi Yanga. Unajua maana Kanivo Samba, walikuwa wanapiga Kanivo Samba hatari sana. Sasa mimi nikwambie kwamba mwaka huu, yani mtake msitake, Yanga ni bingwa. Naona bwana, tunakosi imara. Tunakosi imara, tuna beki imara. Kuna mtu anaitwa Kevin Patrick Yondani, anatisha. Yaani Yondani kama unaangalia unatisha rafiki yangu. Tanzania nzima. Kuna mtu anaitwa Sibomana pale. Patrick Sibomana. Kuna mtu fundi. Naona bwana, kuna mtu hapa anaitwa nani? Paul au Boxer. Unajua maneno Boxer? Kuna mtu mzee mzima kabisa anaitwa Ngasa. Mlisho Ngasa au Anko. Unajua watu wengi hawajui kama babake alikuwa kiboko katika Pamba Sports Club. Naona bwana, Anko anachinja, akiingia anabadilisha matokeo huyo. Kwa hiyo usiwe na wapenzi wa Yanga mtulie, msiwe na wasiwasi. Jamani, kushinda au kufungwa ni jambo la kawaida katika mchezo wa mpira. Kuna mambo haya matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna draw. Sasa ndugu zetu hao wakifungwa hata mechi ya kirafiki tu, basi wanafukuza kocha. Mimi nasema yule kocha wao yule sio kocha, yule ni kocha wa kung fu. Sasa kocha kung fu unaenda kwenye mpira bwana, hamna kitu. Wachezaji wa timu ile wanacheza kutokana na vipaji vyao wenyewe, sio kocha. Pale hamna kocha pale. Asante sana. Nataka kuambia kitu kimoja. Ukitaka ujue muhimu makalio, moja leo tijipo. Sasa wataiona Yanga mwaka huu. Wataiona Yanga mwaka huu. Uongo binadamu. Na wewe Gerard uko wapi? Nataka nikwambie hivi, yule msichana pale Good Time anaitwa Zai yule asikusumbue. Hajui kabisa mambo ya mpira. Sawa bwana?
Ah, kweli kabisa nimekubali mzee baba. Nimekubali.
Mama Ashura uko wapi? Yanga Sports Club. Upo? Njoo mamangu, njoo, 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 njoo. Hebu nizungumzie kuhusu habari ya Yanga Africans.
Mimi naitwa Ashura Rashidi, ni mpenzi wa Yanga tangu nipo mdogo kabisa, tangu za moyoni achezea Yanga Afrika, na nimezaliwa pia nimepewa jina la za moyoni mpaka sasa hivi naitwa Ashura. Kwa hiyo naipenda Yanga, mimi naisemea Yanga kama Yanga, Yanga kwanza ipo juu, Yanga oe, na Yanga itaendelea kuwa Yanga tu.
Timu ya wananchi, timu ya wananchi. Sisi hatumtegemei tajiri mmoja rafiki yangu. Sisi tunategemea mfukoni mwetu. Akijitoa utasikia sisi matajiri, matajiri. Unalingia utajiri, hata wewe unaingia utajiri wa baba yako. Unaingia utajiri wa baba yako. Ndio maana kaitwa timu ya wananchi. Hatuhitaji msaada mtu mwingine yote zaidi ya sisi wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans. Naomba wapenzi wa Young Africans tukusanyike kwa wingi uwanjani, ndio tunaingiza mapato ya timu yetu.
Tumalizie na mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga na JKT Tanzania uliopigwa Ijumaa hii kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Katika mchezo huo, Yanga imeendeleza wimbi la ushindi kwa kuifunga JKT Tanzania na kujiongezea pointi 3 kabisa zilizo muhimu. Na hebu sasa tutazame kidogo jinsi mchezo huo ulivyokuwa.
Akadhibitiwa kwamba hapana. Ali Abdul Karim Mtoni Sonso piga kubwa ndani kule, toleza maridadi sana ile. Kaseke amemwacha mtu, Kaseke anaingiza ndani ya siti, nafasi ile kwa Yanga. Patrick Sibomana PS11. Yanga wakihitaji dakika 10 tu kuanza kupata goli la kutangulia. Juma Abdul kapita ile, atapewa, penyezwa ndani kule, nafasi ile kwa Yanga. Juma Balinya hatimaye akiwa ameanzisha kwenye nafasi ile ya ushambuliaji katikati nambari 9, yeye anastahili kukaa kwenye eneo la ushambuliaji. Juma Balinya kabumbu leo tamu, maana magoli yanaonekana yatakuwa mengi sana. Anapiga fyongo, amewahi uzuri Kaseke, muondolewa stand ile. Kaseke akaenda akapigwa buti na Damas Makwaya, sijajua analalamika nini JKT. Piga Molinga! Papa David Falcao Ndama Molinga. Haga kiwanzenza ile inaenda kuchezwa pembeni kule. Kick kwa klabu ya Yanga, Abdurrahman Mohamed.
Kufika hapo ndiyo tunahitimisha Yanga TV kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane juma lijalo kwenye kipindi kingine cha Yanga TV. Kwaheri.